Wananiuliza, wewe kila mara Dave, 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 Dave. Kwani Dave pia kila mara mama baba Kafue, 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 Kafue. Nitafuatilia hii case venye Dave anaifuatilia, mimi pia nitafuatilia hivyo moja baada ya nyingine. I really like watching Senior Dave because he's doing legit things. So usinikuje hapa kuniambia yeye kila mara Dave, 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 usifanye content yako. Wewe fungua YouTube channel yako, uanze kuandika hizo comment zako, watu pia waone. Wachana na mimi, na ukicheza nitakupiga bunduki. Kama wewe ni mwanamke nitakupiga bunduki ya kinembe, na kama wewe ni mwanaume nitakupiga bunduki ya scrotum. I don't care about you. Wale wako na roho safi wataendelea kusubscribe, wale hawajapata chance ya kusubscribe pia wataendelea kusubscribe. Mimi sina shida na mtu. Mimi hakuna siku utaona na bishana na mtu unless upite line yangu. Na siku moja tutapatana tu. Na nalijua siku moja, unajua there is a day here I met nilimet jamaa mwingine. I was watching Dangulo's channel. So wakati niliwatch Dangulo's channel, I went, nilikuwa kwa chemist nyingine, nilienda kununua dawa. Sasa na watch na watch na watch na watch na watch na watch video pale na watch. Kijana mwingine akakuja akaniuliza, "Ah, wewe una watch nini?" Na wewe una watch huyu mama Dangulo, Dangulo official. Oh, okay. Mimi ndio mganga hapo. Sasa sikujua venye mambo kilikuwa na kinaendelea hapo, lakini bado tunafuatilia. Hiyo imeisha hivyo, sitaki kuongea mingi kuhusu hiyo. Okay. Sasa kuna mtu pia alikuwa ananiambia aje, wewe niambia nakuja Central. Na mdomo tu, mdomo tu. Sasa inamaanisha wakati napiga mdomo wewe unapiga matako. Napiga mdomo yangu naongea, wewe unapiga matako yako. Unajua matako penye zinapigwa. Nitakwambia penye yule mganga anazunguka napiga matako hii pa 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 pa. Sasa wewe piga matako, mimi nipige mdomo. So acha twende nalo sasa. Sasa hii case imefika mahali inakuwa tamu. Kesi ya shamba inakuwa tamu. Dave, shikilia tu hapo hapo. Kesi ya shamba inakuwa tamu sana, tamu sana, tamu sana, tamu sana, tamu sana, tamu sana, tamu sana. Baba Kafue, ungekuwa mzee ambayo ana maneno chache, ana maneno, ungekuwa mzee ambaye ana maneno mengi, ungeshalusi shamba. Lakini I like your courageous. Hata uambie nini, wewe uko tu hapo hapo hapo. Unajua hii shamba, Kafue ni babu yako, baba yako. Na alizaa kufa. Mwenye amekufa anauza shamba aje? It's not adding up. It's not adding up. Mwenye amekufa tangu lini auze shamba? Baba Kafue hakuuza shamba. Hii shamba iliuzwa na Lois. Lois, Lois, Lois. Lois venye vile nilikuwa nasema kwanza zamani, mimi munielewi kwa nini. Munene ile mna hao watu wanarudi tu kwa point yangu. They just coming back to my point. And I hope kila kitu itarudi tu pale pale venye tulianza. Narudia. I'm saying it for the last. Wakati Baba Kafue alienda hosi akatoka, ilikuwa deal na Margaret, ilikuwa deal na Margaret, Lois na Lois na Margaret ndiye alileta Lois kwa hii nyumba. Wakapanga wakakinda Mama Kafue ile toke kwa hii nyumba ili mzee alete huyu mwanamke. Na mzee pia alikuwa kwa mpango hiyo. Yeye hakuwa jui. Yeye bora bora aliwekewa Apple style. Hakuwa ajui kitu mu wanapanga kufanya nini. So shamba yako imeuzwa na bibi yako na Lois. Kuna uwezekano Lois maybe ndio Rose, Rose Mwando. Royce ndio Rose. Lois ndio Rose. Maybe something like that. I don't have full evidence, but maybe it's like that. So pesa ilitembea hapa kwa sababu Baba Steve is speaking sense, is speaking sense. Hata ukimsikiza vizuri venye anaongea, anaongea points. Yeye alinunua shamba juu hii ilikuwa cheap, ndio akanunua 5 million. Sasa hatuwezi mpiga vita. Achana na nani na yeye, pesa yake ndiyo yaregeshewe.
Baba Kafue arudi kwa shamba yake. Na mama Kafue, I'm still warning you. Wacha kufanyia bwana yako hivi hata kama ni kitombi. Respect him. Respect that mzee. Wacha kumfanyia hivi. Hii. Wacha kumfanyia hivi. Mimi nakasirika. Senior Dave, saa hii ndio time ya kusimama na baba Kafue, msimlaumu. Kubali yeye ni kitombi, tumekubali, hata sisi tumekubali alifanya makosa. Lakini saa hii we should not msimuingililie sana, anaweza faint. Na akifaint hapo wewe ndio utampeleka hosi na utamtibu na pesa yako. Mama Kafue, can you stand up? Wacha kufanyia bwana yako hivi. Hiyo hatutakubaliana. Okay, let's proceed. Mwenye aliuza hii shamba, mwenye aliuza hii plot ni Lois na Margaret na chief na sub chief. Hawa ndio waliuza hii shamba. Na without huyu chief mkubwa, hii kesi ingesaisha. Baba Steve angesha win case. Lakini mahali inaelekea, hiyo kesi inaenda kwa court. Sasa Rose Mwando atakuja hapa. Atakuja kama ipatikana ni yeye aliuziwa na nani na mwenye alisa kufa, then alete hiyo account, pesa ambayo alitumiwa kwa hiyo account, tuonyeshe. Hii kesi ni tamu, ni tamu. Baba, I'm telling you today, Baba Kafue is going to get back his plot. Wapende wasipende. Let me tell you. Hakuna jana kudanganya. Wasiprepare kuregeza pesa ya Baba Steve. That's all. Lakini saa hii kaeni mkijua shamba iliuzwa na Lois na Margaret. Lois na nani? Na Margaret. That's all. Sina mengi la kusema. Senior Dave, shika hapo hapo. If you are not yet subscribed, continue subscribing. Ukiniambia napiga mdomo, wewe najua unapiga matako. Ukiniambia nafuatilia Dave sana, inamaanisha wewe pia unamfuatilia. Juu bila wewe kumfuatilia ungesema namfuatilia. Bye bye. Let's meet to the next episode.